Alhamdulillah, nashukuru.
Kwanza niangalie maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu.
Asante sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana, na hili nataka kueleza, nimefurahi kweli, kwa sababu wakati mfalme wa Morocco amekuja Tanzania, ningeweza kumwomba chochote, ningeweza kumwomba kitu chochote, lakini namshukuru Mungu wangu kwa siku hiyo aliyenijalia, nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu. Hapa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida, ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi. Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Morocco, nikamwambia naomba nifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu, na hata nimetangulia mbele ya haki nitajua nilikiomba hiki. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, tujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania. Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti. Ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu. Akakaa akaniangalia tena, wakaanza kuzungumza lugha zao na wasaidizi wake. Sikujua alikuwa anauliza nini, lakini baadaye akanishika mkono hivi akaniambia, ulichokifanya ni kikubwa sana, sikutegemea kama kitatoka kwako. Nikasema kwa nini? Nimeambiwa wewe sio Muislamu, lakini umeomba msikiti. Haya ndiyo nayaona maajabu, na kwa sababu ya hivyo nitakujengea msikiti mkubwa sana. Kwa hiyo la pili, nimekuja kukushukuru.
Ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.